Sasa sikia, mimi hela zangu hizi hapa. Ila katika hizi hela uguse hata 100. Tena hapa nilivyochoka, napumzika zangu pale, usinisumbue. Sikupi hata shilingi 10. Yaani shilingi 10 sikupi. Unaweza pambana. Uwezi rudi kwa mumeo.
Basi leta hela nipike.
Hela yangu mimi upike wewe, ulokataa kwenda kufanya kazi. Ulokataa hela hapa zilizokufuata nyumbani. Uwezi, siwezi kukupa hela zangu.
Rafiki yangu basi hata 2000.
Ah, hapana. Yaani hapa kwanza nimechoka. Nimechoka, yani nimechoka. Yaani kwanza naomba kwanza nipumzike kidogo. Nipumzike tu kidogo tu. Ila wewe endelea na kazi zako.
Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele naona giza nikitazama mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu mimi si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.
Swala kufua tena. Da. Yani skola huyu mimi sijui nimfanyeje yani. Sasa Mungu wake mimi nitafanyaje? Mimi nitachoma moto ujue. Eh. Okay. Sasa na masindia kumwachia nani sasa? Yaani hapa cha msingi hapa ni kuzipiga moto nguo zake zote ambazo sio za maana. Zibaki tu za maana. Nikioa mwanamke mwingine atakuja kuzivaa. Kama haya mataiti yake amwachia nani? Yeah, amwachia nani? Ah.
Twende shughuli yangu kafuate tu hizo nguo zako. Uende akikuona, yani akakusamehe, maisha mengine akaenda. Si unajua?
Umjui kumbe yule bwana wewe. Ana hasira wewe muone na ulokole wake vile vile. Siku ile tu nilikoswa na kuchome kwa dude la chuma hapa kwenye koo.
Amna, hajakuona na pia anatamani kujua uko wapi. Kwa hiyo lazima atatamani tu kukurudia.
Mimi ndo nakwambia hapa penyewe naenda na wewe lakini naenda kubaki huko kwenye nyumba ya jirani, wewe ndo uende ukachukue nguo.
We, hasa mimi atanielewa?
Wewe si unamuelekeza tu kama mtu mzima wewe bwana, si umeshaishi na watu kama hao.
Hicho kunielewa atanielewa na mimi hanijui.
Atakuelewa tu.
Kweli?
Ndio.
Ngoja tuone.
Mimi naenda kubaki tu nyuma kule. Afu wewe ndio unagonga unamwambia tu shemu, naomba nguo za Skola, kule hana nguo.
Da. Ila ingependeza ungeenda wewe.
Mama, aya.
Moyo, yani moyo ni kitu cha pekee sana. Huenda akarudisha moyo nyuma, akakurudia, maisha mengine yakaenda.
Wewe mwana ushawahi kufumania?
Yanaongeleka.
Hii sio kwenye kufumania tena, nyumbani kwa mwanaume, kitandani upo uchi. Afu mtu akusamee kirahisi tu hivyo kama mnavyosema.
Jamani. Sasa tunafanyaje hapo shogangu?
Wewe twende tu tujaribishe bahati yetu, labda kweli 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 huenda kanisamee. Hatuwezi kujua. Kuja twende. Tutaenda kujua huko huko.
Ila sikia. Uende huko nyuma nyuma.
Twende Tumefika.
Ehe, wapi?
Ule mlango wa pili.
Wa kwanza wa pili. Ah, tuende tukachukue sasa.
Ah, we, mimi nikienda huko nitaenda kutushwa nyundo ya kichwa.
Sasa tunafanyaje?
We sikia, we nenda naye tu kaongee naye kistaarabu. Si unamjua yeye mwenyewe ni mstaarabu mpore.
Atanielewa kweli?
Atakuelewa, mimi naamini atakuelewa. We nenda tu mwambie tu nimefuata nguo za mkeo.
Basi sawa. Wewe nisubiri hapa. Chap, unachukua tunaondoka zetu.
Hapo anajificha hapa sasa, akiniona hata hizo nguo zenyewe naweza siku.
Haya poa basi.
Karibu. Nakuja.
Wewe hadi huku.
Nini tena shoga yangu, punguza kelele.
Amina, we kiboko.
Punguza kelele shoga yangu. Niambie kilichokuleta.
Sijategemea,
Hujategemea nini? Kwani wewe umefuata nini hapa?
Yaani umeni surprise sana. Hadi huku shoga yangu.
Kwani umefuata nini? Kama mimi mkuja huku umefuata nini?
Okay, fine. Tuachane na hayo.
Ehe, kilichokuleta?
Mwenye nyumba nimemkuta?
Ndio umemkuta.
Naomba unitie. Na shida naye.
Nisubirie. Baby,
Yes my darling.
na mgeni wako.
Oh, basi ngoja nivae nakuja mara moja.
Haya, nisubiri. Kilichokuleta nini shoga yangu?
We kiboko.
Tutaongea nikija.
Hadi huku.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama mzima?
Mzima. Mimi naitwa Mwana, ni rafiki wa mkeo.
Rafiki wa mkeo?
Eh.
Mimi mke wangu ni huyu hapa. Au unamzungumza mke gani?
Mimi namzungumzia mke wako Skola.
Okay. Sikia dada. Alikuwa. Futa hiyo kauli kwamba ni mkeo. Alikuwa mke wangu. From now, this is my wife. Beautiful lady. Like a potatoes. I love you so much my dear.
Thank you baby.
Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba mke wangu futa kuanzia sasa hivi. Okay. Okay, anasemaje?
Mimi ameniagiza nije kuchukua nguo. Kwa sasa hivi anaishi kule kwangu.
Aise, dunia tambala bovu. Tena nafurahi sana kukufahamu. Inaonekana wewe ndio mtu ambaye uko unamshauri pumbavu. Kwa sababu ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa na wewe ndio michezo yenu. Sasa sikia nikwambie. Na haya nakwambia ya kuingia kichwani. Kamwambie aliyekuwa mume wako sasa hivi amejipata.
Okay.
Ameoa, kapata chuma, ngozi ya mtume, cheupe wangu. Mwambie simuhitaji tena kwenye maisha yangu. Lakini pia ili kwa la kwake la kwako, naomba ukome na ukomae kama ulivyokoma kwenye uzao wa mama yako. Kuchanganya hizo mbaliga zako na kuja hapa kwangu. Siku nyingine ukikanyaga hapa nyumbani kwangu, nitafanya kitu ambacho hutakuja kusahau kwenye maisha yako. Iwe mwanzo na mwisho. Yeye ana miguu, anaweza kufuata hizo nguo zake. Sio kama unielewa?
Nakuonea huruma sana we kaka. Yaani nakuonea huruma sana. Wewe unamjua wewe? Unamjua wewe kuliko mimi?
Kwani unanijua?
Wewe unamjua huyu?
Amina Mchokonoe.
Hivi dada usinichekeshe. Unanijua? Mimi sikujui, umenikuta hapa kwa bwana wangu.
Alafu wewe dada sikiliza. Wewe ndio wale ambao mna sharishari za kuleta maneno maneno. Nimekwambia iwe mwanzo na mwisho. Sasa ole wako utalikona. Natoka kwa kwangu. Toka basi.
Amina.
Wewe unanisikia
Toka.
Juzi ulikuwa kitambaa cheupe wote.
unisikii?
Toka, mimi sikufahamu dada. Ndio tumekutana leo.
Wewe. Nikupige?
Baby muache, muache.
Aya.
Hii kinachokushangaza ni nenda.
Yaani mpaka mpigo ndo mje kuelewa.
Aibu. Hey, kuna haya.
Mbavu nini? Baby.
Hey.
Kwa nani huyu mbona anakujua sana?
Mimi simfahamu baby bana, simfahamu.
Shoga yangu.
Watu wengine jao kweli yani.
Sasa unalia nini?
Okay, tuendelee zetu bwana.
Ananichiti. Ananichiti yeye.
Jamani. Hata sijaanza kukuhadisia kilichonikuta jamani. Ndiyo umeona, tulia basi. Sio kwanza. Usilie. Mimi kanifukuza kama mbwa. Na akasema nguo hawezi kunipa na wewe pale usikanyage na mimi nisikanyage tena. Yaani usimjue.
Hapana, mimi naenda.
Nisikilize. Nisikilize Skola. Nisikilize. Usiende kule kwa sababu yule mwanamke mimi namjua vizuri sana. Ni dada ambaye katika mihangaiko yangu ya kudanga huko nadangaga naye kitambaa cheupe Small Planet huko mjini huko yani tunaruka wote. Anaweza akatufanyia sisi fujo hapa. Oya, tusiende, tuepushe tu shari hii iishe.
Bora tu nife, bora nife kuliko kumwona akiwa na yule mwanamke. Sitaki.
Wewe Skola, wewe, hebu sikiza nikwambie, umesikia wewe? Usilete mimi upumbavu, umesikia wewe? Hivi unamjua yule mwanamke yule? Yule mwanamke alishai kumpiga mtu huko.
Yaani huko huko Small Planet alimpiga mtu chupa mpaka akafa. Unataka kwenda kugombana naye yule mwanamke? Wewe. Hebu sikia, nasikia nikwambie. Usinitanie, umesikia wewe? Yaani kumbe anauma eh. Ila hii ligi ulianzisha wewe, kumbuka. Wewe ndio ulianza kumsaliti yule kaka. Yaani hii kama analipiza ina kuuma, ujue kwamba wewe ndio ulianzisha. Sasa nikwambie. Twende tu nyumbani. Hizo nguo achana nazo. Tutatafuta maisha mengine, tutatafuta nguo zingine, tutaishi. Ila kuhusu huku hapana. Kwanza yule mwanamke nikwambie, sidhani kama atakuwa mzima. Mimi namjua. Yule atakuwa yaani yule mwanamke yule ashaungua. Achana naye. Kuliko kurudi kwa yule mwanaume. Ukapata tena malazi sasa hivi shoga yangu. Achana naye. Tuondoke zetu huko.
Mwana unaongea hivyo kwa sababu hujui uchungu wa mume.
Okay.
Hujui jinsi mapenzi yanavyouma. Mimi siwezi kumwacha, siwezi. Siwezi maana siwezi.
Wewe. Kwa mimi sina akili ambaye mimi na fight kwa ajili yako, mimi sina akili. Na nafanya yote haya kwa ajili yako. Mimi sitaki shari na ndio maana nakwambia tuondoke zetu nyumbani. Aya. Wewe. Huko utapigwa wewe.
Sasa kwa nini anichiti?
Lakini huko tunapigwa huko.
Ah, mimi liwalo na liwe sitaki. Wewe kaiti. Toka nje.
Sasa unalia nini?
Ananichiti kwa nini ananichiti? Kwa nini ananichiti? Toka nje.
Wewe naye kama fala, wewe umeanzisha mwenyewe hii. Kumbe ligi uziwezi.
Moto wa mapenzi ushafika kwake, anivumilie, sitaweza kubashiri maumivu, anivumilie, kupenda ni yeye, si sababu. Natamani hawa wengine wasingekuwepo, nataka nimpende peke yake. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi?